Okay, hatimaye sasa ni katika sehemu ya 16 ya Love and Secret. Na hii hapa ni sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, mwenye nambari ya kibiashara, nambari ya kibusiness, nambari ya bahati, kodi ya maisha 0713098636. Nitafute kwa business zingine kutokea Magic Voice. Twende katika sehemu ya 16 ya Love and Secret.
Patron, silahtan anlayacak kapasite yok mu?
Sasa alimwambia bosi, huyu mtu anaonekana hawezi kuitambua bunduki, kwa hiyo hawezi kuiogopa, kwa hata umnyoshee muda gani hawezi kusema chochote.
Talebin ciddiyetine
Cha msingi tumzimishe, then tuanze kumtesa kwenye maji. Basi ilibidi wafanye hivyo wakiamini kwamba njia hii pengine inaweza ikasaidia Yudavad kuzungumza wapi alipo Ali. Basi Yudavad alikata moto na alimwambia kinachofuata sasa mfunge, tuanze kumpa mateso na atuambie wapi alipo Ali.
Bağlayın şunu.
Bir daha verdi abi de yok.
Kaka Yudavad hata hatoki. Diogo alikuwa anakuja muda huo. Vijana vipi, mbona mnalia?
Ne oldu?
Nini kimetokea kwani?
Mamamızı tamir
Yudavad itakiwa tutengenezee kaiti yetu.
ama
Lakini kuna watu wamekuja wamemchukua, wamesema na mazungumzo naye.
konuşacakmış.
Ni kina nani hao?
Nerede?
Wako wapi?
Hocanın evi.
Wapo kwenye nyumba ya Mwalimu Ali.
Evinde mi?
Okay, basi msilie.
Tamam çocuklar, siz
Sawa watoto wazuri. Vumilieni kidogo. Ilibidi Diogo aende akashuhudie nini kinachoendelea kati ya Yudavad pamoja na hao watu ambao wana mazungumzo naye. Alipochungulia dirishani hakuweza kuamini kile ambacho kinamtokea Yudavad.
Konuş!
Ongea, nimekwambia.
Sağ.
Bila hivyo nitakuua. Kampa. Diogo anashuhudia mateso ambayo anapewa Yudavad. Ilibidi atoke spidi sana, maana leo hii hali ni hatari. Sasa sijui anaenda wapi.
Konuş lan! Söyle!
Ongea, nimekwambia.
Ali nerede?
Wapi alipo Ticha Ali?
Konuşmazsan bu evden...
Usipoongea humu ndani nitatoka maiti.
Ömrüm çıkar.
Nitatoka maiti.
Ölüm çıkamaz.
Maiti inatoka inatembea, natokaje nje sasa?
Ruh bedenden ayrı.
Mwalimu wale aliniambia kwamba pindi roho inapoacha mwili basi mwili hauwezi kutembea tena. Sasa unavyoniambia natoka maiti, natokaje tokaje?
Meftayı defne gitmiştik.
Labda nibebe kwenye jeneza. Leo hapa kweli ni kichaa. Huku Ali alikuwa analishalisha mbwa chakula akiwa yuko hajui kitu gani ambacho kinamtokea Yudavad huko. Mwambia Sevda hisia za mapenzi zinamwendesha zaidi juu ya Ali. Akimwangalia anamtamani sana. Anawish kama vile Ali angekuwa mume wake na hapo angekuwa nyumbani kwao wanapoishi. Hii hali inamtokea mtu yeyote pindi anapomwona mtu anayemtamani lakini si wake, lakini atamani angalau ingetokea huyo mtu angekuwa wa kwake, aidha awe mume wake au awe mke wake. Unaweza kuwa upo tayari kwenye mahusiano lakini ukahisi mahusiano uliokuwa nayo hayako sawa. Ukahisi kuna mtu fulani labda ningekuwa naye huyu ni mtu sahihi zaidi. Basi binti aliendelea kujiremba, alifumua nywele na kuzifunga tena upya. Lengo ni kwamba pengine Ali anaweza kapagawa na uzuri wake. Maana kwa uzuri Sevda ni mzuri sana. Kumbuka hata kwenye gari aliweza kumkisi kwa bahati mbaya. Anatamani kama vile ile makolongo angeendelea muda wote, awe anamkisi tu Ali. Basi binti akikumbuka hivi anajikuta anatabasamu na kufurahi zaidi. Nakwambia huko nammezesha maji. Ongea, nimekwambia.
Demiştim suya dayanamaz diye.
Naona saizi ataongea. Nilikwambia anaogopa maji huyo. Lazima aseme.
Ne yapıyorsunuz siz?
Mnafanya nini lakini jamani?
Neredeyse boğuluyordunuz beni.
Bado kidogo nizame yani. Akajua hapa kweli huyu ni mbuzi.
Sok.
Zamisha. Kunywa maji kweli kweli Yudavad. Vipi boss?
Çıkar.
Mtoe nje.
Konuş lan.
Ongea.
Ali nerede?
Ali yuko wapi? Kamtemea maji. Mpuuzi sana.
Bulmuş bu suya.
Nimekutea maji ya mdomoni na chumvi chumvi eh? Mzamishe. Maskini Ali hajui kitu gani ambacho kinamtokea rafiki yake Yudavad. Baada ya kumaliza shughuli yake ilibidi amwekee mbwa maji. Baada ya hapo ilibidi maji mengine yaliyobakia basi akatie udhu, lengo akapate swala. Ndo Sevda pia alikuwa anakuja. Alimkuta Ali anatia udhu, basi ilibidi aende karibu yake.
Sen iyisin değil mi?
Uko sawa?
Sızın falan yok.
Hakuna kinachouma?
İyiyim.
Hamna, mimi niko sawa.
Kwa sababu unaniuliza mara kwa mara, basi lazima nitakuwa sawa, siwezi kuwa vibaya.
Zaten sürekli kötü olma ihtimali.
Rahatsız oluyorsan sor.
Kama nakuuzi kuuliza mara kwa mara, basi sitakuuliza tena. Alichukua maji Sevda. Unafanya nini?
Yaparım.
Usijisumbue, nitafanya tu mwenyewe.
Ahmet, olur mu öyle şey?
Kwani vibaya?
Ellerini.
Nataka nikumwagilizie maji. Nyosha mikono.
Olmaz öyle, gerek yok.
Unajua hiyo haitafanya kazi, sio muhimu sana. Nimesema nyosha mikono, karibu. Basi libidi amwagilizie maji wakati Sevda nanio Ali anatia uzu. Sasa usije ukatafuta kimada chako wewe kwambia kumwagilizie maji utie uzu. Hawa hawana mahusiano, kwa hiyo inasuhi kufanya hivi. Usitafute kimada chako huko kumwagilizie maji afu utie uzu kaswali. Baba huna swala. Hawa hawana mahusiano, ni kama vile kaka na dada tu. Kwa Sevda na hisia hizo za kimapenzi kwa Ali, lakini Ali hayuko huko.
Sağ ol.
Alimwambia shukrani, asante sana. Baada hapo ilibidi amalizie malizie mwenyewe baadhi ya sehemu ambazo zimebakia.
Ben yemek hazırlayayım.
Basi mimi niko ndani, ngoja nikupikie chakula.
Ben yumurta aldım.
Kuna mayai nimeleta hapa. Unaweza ukayachukua kwenda kuyapika pia.
Yumurta kırmayı
Au hujui jinsi ya kuvunja mayai?
Yok.
Ambia sijui.
Öğretirsin.
Itakuwa vizuri kama ukinifundisha mayai wanavunja vipi. Hata mimi natamani wangekuwa mke na mume. Wanapendeza sana ise. Lakini ndio hivyo. Basi akawa anaandaa msosi. Huku Ali akiwa anamalizia malizia lengo akapate swala. Lakini mara kuna gari iliweza kuingia. Ilikuwa ni taxi. Nani huyo? Alikuwa ni Duygu. Duygu, vipi? Kama Yudavad amemkamata. Hapo kwenye nyumba yako. Ali alishangaa. Kina nani hao? Sevda alipochungulia nje aliweza kumuona Duygu. Kumbuka ampendi sana Duygu kwa sababu tayari ana wivu wa kimapenzi. Kwa anavyoona amezungumza vile. Sasa wewe unafuata nini tena hapa? Ilibidi atoke.
Hadi gel.
Okay, twende.
Sakin ol.
Sevda anatoka spidi.
Ali?
Ali,
Nereye?
unaenda wapi?
Biraz işim var.
Kuna jambo nataka nikalifanya mara moja.
Yaralısın ama.
Lakini umeumia.
Olmaz, merak
Usijali, hakuna kitu ambacho kitakachonipata. Kila kitu kitaenda sawa. Usiende popote, nisubiri.
Can.
Mwalimu Ali, twende, tunachelewa. Binti naye azidi kupambisha mambo. Sevda anamkata jicho kweli kweli Duygu.
Niye geç kalmıyorsunuz? Pardon.
Mnachelewa wapi?
Çok merak ettim. Ben de geleyim.
Na mimi nataka kwenda pia.
Sevda.
Hapana Sevda, baki.
Kal dedim.
Huna haja ya kuja. Tulia hapa hapo, usiende popote pale. Basi Ali aliingia kwenye gari yake akiwa amempakiza Duygu. Duygu anamwangalia kweli kweli Sevda. Kila mmoja anampenda Ali hapo. Kitendo hiki kilimuumiza sana Sevda. Alisi pengine wanatoka wanaenda kwenye sehemu ya starehe. Mtoe.
Konuş. Konuş yoksa
Ongea, la sivyo nitakuua. Niambie Ali yuko wapi?
Su yuttum ya.
Nimekunywa maji mengi sana.
Bize gitmiştim orada da böyle.
Mara ya mwisho nilikunywa maji kama haya baharini, lakini yale yalikuwa na chumvi sana.
Değil, gözlerimi yakmıyor. Sen öldürecek misin ki?
Nitakuua, nimekwambia.
Konuş.
Ongea.
Konuş yoksa öldür.
Ongea, la sivyo nitakuua. Basi Yudavad akawa anaadhibiwa.
Sen dengesiz bir...
Sasa tatizo lako huja balance kabisa.
Konuş diyorsun.
Wewe unaongea ongea wewe, mimi naongea kidogo tu.
Sinirleniyorsun.
Sasa nishakasirika.
Sonra seninle.
Sitaongea tena. Zamisha kwenye maji.
Konuş lan. Konuş.
Nitakuua, ongea nimekwambia.
Ali nerede?
Ali yuko wapi?
Ali nerede?
Ali yuko wapi?
Neye bakıyorsun? Konuşsana Ali.
Waliongea, Ali yuko wapi wewe? Alimzamisha muda mrefu sana. Akasema ese atamuua huyo.
Ölecek adam.
Boss utamuua. Mwache afe. Maskini Yudavad. Sijui kama tutakuwa naye tena. Huko Ali nakwambia anaendesha gari kwa spidi sana.
Sana soruyorlardı. Eğer söylediler.
Nilikuwa namuulizia Yudavad wapi ulipo.
Ben çok korktum. Polise mi
Nilipata wasiwasi sana, nilitaka kwenda polisi lakini nikaona moja kwa moja ni bora nije kwako.
İyi yaptın.
Kama umefanya vizuri kuja kwangu. Maana hasira kweli kweli. Sijui akifika atawafanya nini wale. Basi muda huo mzee Tugula alikuwa anatoka nje.
Bölgeden
Nani huyo?
Birlikte gitti.
Ali ameondoka na yule msichana.
Tuğrul baba.
Hivi baba, huyu msichana ni nani?
Ali'nin iyi arkadaşı galiba.
Inaonekana kama vile ni rafiki mzuri sana wa Ali eh?
Öyle olsa bilirdim kızım.
Mimi sijui hilo.
Benden bir şey saklamaz.
Ali hajawahi kuficha kitu kwangu.
Hiç bahsetmedim yani sana bu kızdan.
Kwa hiyo hajakwambia kuhusu huyu msichana?
Bahsetmedi.
Hapana, hajaniambia. Kidogo Sevda akawa na amani. Kweli?
Hiç.
Mwambia ndio.
Konuşma. Tamam.
Alimzamisha muda mrefu sana.
Patron tamam.
Matokeo yake Yudavad akawa amekata moto. Sijui kama yuko hai. Kimpiga piga kumwangalia wapi.
Ölmüş galiba.
Inaonekana amekufa tayari.
Artık konuşamaz.
Haongei tena. Mwacheni. Yudavad akatupwa pembeni huko. Muda huo pia Ali alikuwa anafika akiwa na Duygu.
Tamam Duygu.
Duygu, nitaenda mimi, wewe baki.
Hocam.
Lakini nimesema nisikilize mimi. Fanya kama ninavyokuambia.
Anne gitsin.
Nenda kwenye pharmacy.
Korkma.
Usiogope wala usiwe na wasiwasi. Hakuna kitakachotokea. Basi Ali aliamua aende akapambane ye mwenyewe. Mchezo huu watoto wa kike wanakaa pembeni, ni mchezo wa kiume zaidi. Shuhudia babake kitu ambacho anaenda kuwafanya hawa nyamanyamela. Anatoka sapo. Nyosha bastola nayo, chukua. Imo. Mala Yugala kapoint bastola mbele ya Ali kwamba mzee hapa hakuna janja janja tena. Habari yako imeishia hapa. Lakini ghafla nachukua imo. Kampa kwanza korona ya shingo. Alafu toa risasi zote tupa pembeni huko. Akamshika vizuri.
Hüdaverdi
Yudavad yuko wapi?
Hüdaverdi!
Yudavad yuko wapi?
İçeride.
Yuko ndani. Akamzimisha kwanza hivyo. Mara Yudavad akawa anatoka. Kumbe Yudavad hakufa. Kaka,
Sen iyi misin?
uko sawa?
He?
Uko sawa Yudavad? Ndiyo mwalimu, niko sawa.
Su yuttum da.
Nilimeza maji kidogo na nilipoteza fahamu.
Suyu fazla herhalde.
Nilivyoamka nimejikuta nipo kwenye floor chini.
Sana bir şey olacak.
Saizi niko sawa. Nilikuwa na wasiwasi sana na wewe. Sasa naomba unisaidie kuwabeba wa ng'ombe.
Gel at da şunu. Tamam hocam.
Hamna shida mwalimu.
Tuğrul baba.
Baba Tugul,
Ali nasıl biri?
Ali ni mtu aina gani?
Anlamadım.
Sijakuelewa, una maana gani?
Çapkın falan mı mesela?
Hana mtu ambaye anampenda?
Kızım tövbe diyorlar ona.
Hapana binti.
Hiç olur mu öyle şey?
Mimi nitajuaje?
Yani nereden bileceksin ki sonuçta
Lakini utajuaje wakati wewe huoni? Hapo akajishtukia kwamba ameongea pumba.
uzaktasın ya.
Unajua uko mbali naye, kwa hiyo huwezi kujua kwamba ana mpenzi ama hana.
Değil mi?
Lakini Tugula akamwambia, kama unamjua mtu hata kama yuko mbali vipi, kama atakuwa na mahusiano au kuna jambo ambalo anafanya, lazima utalijua.
Sen utanıyorsan onun ne yapacak? Sen bundan değil, bundan emin.
Kwa hiyo nina uhakika kwamba Ali hana mtu, na siku zote moyo ndio ambao unazungumza, sio kuwa pembeni ya mtu basi huyo ni mtu wako. Moyo ndio ambao unazungumza. Ali kamchukua Yugal pamoja na watu wake, yani kamchukua Sap, lakini kamchukua na Ekrem. Ekrem ni yule kijana ambaye aliachwa na pilot. Sap ni kijana wake Yugal. Na Yugal mwenyewe ni huyu hapa ameninginizwa
Uygar.
kama nyama. Akamwambia Yugal,
Bir daha hata yapar.
kama utafanya kosa lingine tena
Seni ayaklarından
nitakufunga kichwa chini miguu juu,
ama bu defa cansız.
na muda huo nitakuua. Nadhani umeelewa somo. Yudavad,
Hadi Hüdaverdi.
tuondoke zetu. Alafu mwamba Ali akawa anaondoka hivyo. Umesikia? Nitakuning'iniza kichwa chini miguu juu. Elewa hilo. Hey, Yudavad huyo anaondoka naye. Namchimba mkwala naye.
Allah kahretsin!
Mbavu kabisa.
Uygar Bey.
Yugale,
Telefonunuz yanınızda mı?
simu yako si unayo hapo? Akakumbuka kweli alikuwa na simu. Basi akawa anahangaika jinsi ya kuitoa. Hangaika sana.
Ufunguaji ni mbaya sana. Kutoka hapa makwapa yote hayana kazi. Unaweza ukatembea kama vile bouncer. Kwapa zinauma. Alifanikiwa kuitoa simu na akaidondosha chini. Ambaye ukichukua, chukua hiyo simu.
Hadi.
Fanya haraka, chukua. Fanya haraka vipi wakati nao wamefungwa?
Hadi.
Basi walihangaika kusogea pale ambako simu ya Uygar ipo.
Geldim dur.
Waliweza kufanikiwa kuifikia na wakafanikiwa kuigeuza. Wakamtafuta pilot na kumpigia. Inaita. Muda huo pilot alikuwa ndo bado yuko makaburini. Mara simu yake ikawa inaita.
Uygar.
Ambaye Uygar anapiga.
Alo.
Niambie Uygar.
Ha, pilot.
Pilot, uko wapi?
Buraya gel.
Sasa nitakuwa wapi?
Ne oldu? Nereye geleceğim?
Nini kimetokea kwani? Basi muda huo pia Ali alikuwa anarudi nyumbani. Nakwambia Sevda amekaa na msubiria pale pale. Hajatoka hata kidogo.
Oğlum, nerede kaldın?
Mwanangu, ulikuwa wapi?
Ya kızım da.
Sevda alikuwa na wasiwasi sana, amekusubiria muda wote hapa. Sevda anajisikia aibu.
Ne alakası var ya?
Lakini tulikuwa wote.
Ben
Nilikuwa na wasiwasi tu kwamba pengine Uygar anaweza kumfanyia kitu kibaya.
O Uygar
Angejua kwamba Uygar ndo kafanywa kitu kibaya huko.
Siz daha bir şey yemediniz mi?
Mmeshakula tayari?
Yok be oğlum.
Hapana, hatujakula.
Sevda
Sevda alisema yeye hali chakula mpaka wewe uje.
yiyeceğim dedi.
Amesema hali kabisa. Ah, baba.
Ben de ona uydum.
Alisema nakusubiria.
Baba.
Kwa baba utazungumza kila kitu nilichosema.
Ama.
Sio vizuri hivyo. Basi basi binti, mengine sitazungumza.
Sen toksundur da şimdi.
Au umeshalishwa huko ulikotoka?
O eczacı kızla birlikte.
Siwezi jua, pengine famasia ameshakulisha.
Yo, ne alaka?
Hapana, mimi nina njaa, twendeni tukale basi. Pilot aliweza kufika na aliona walichofanywa wenzake. Aliwafungua na kumshusha chini Uygar. Kwambia Uygar, maumivu yake si ya mchezo.
Şu hale bak arkadaş.
Angalia rafiki yangu, angalia sasa kichwa kupata.
Adamı ararken
Yaani wakati namtafuta yeye, lakini yeye pia amewatafuta rafiki zangu na kuwakamata na kuwapa kichapo cha maana.
işten. Bu adam gece anladık da.
Nashindwa kuelewa kabisa. Inakuwaje huyu mtu tulizani kwamba ni mzuri usiku?
Bu kadar adam.
Sasa mchana mnamshindwaje?
Dediniz mi lan?
Ha? Mbona wazembe? Pilot, kaa kimya. Kaa kimya pilot.
Ne seviyorsun?
Nyamaza kabisa, usizungumze.
Ya sen Ekrem?
Na wewe Ekrem nini tena?
He?
Mimi nilikuacha hapa nilikuwa nakutegemea.
Biz seni bu adamların yanına boşuna mı verdik lan?
Yaani na umefungwa hapa.
İşe yararsın oğlum.
Sasa una faida gani wewe ya kukuacha hapa?
Karşında görmenle 3 saniye var.
Yaani mjue tu huyu mtu jinsi alivyo. Ndani ya sekunde 3 nimejikuta nimelala chini.
Hayalet gibi.
Yaani kama vile mzimu.
Öldüreceğim lan o hayaleti.
Kwamba nitamuua huyu mzimu, nitamuua mimi. Utamuua baba wakati umening'inizwa hapa.
Öldüreceğiz de. Öldüreceğim.
Utamuuaje? Cha kwanza nataka tujue wapi anakopatikana, ndipo utaanza kumuua.
Adamı biliyor muyuz?
Umeshajua wapi anapatikana?
Yok.
Sasa hapana.
Bizden.
Basi tunaenda tukadiscuss jinsi gani ya kumpata.
Ne yapacağımızı
Tukipata tutaenda kumuua hapo. Sema kwamba nataka kumuua.
midemizden ısıcak bir
Tunaje hapo mkanywe hata supu, najua mmechoka sana.
Niye?
Okay, na hapo tunakamilisha sehemu ya 16 ya Love and Secret. Na hii hapa ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ The Supernatural Voice. Na katika sehemu ya 17.